Poa, inakuwaje?
Safi mzima.
Mimi niko poa, sio.
Jezi nzito nyepesi.
Jezi imeloa. Jezi imeloa.
Niambie.
Sikutarajia haya matokeo. Nilijua leo tunakuja kushinda, lakini matokeo yamenisononesha sana. Ya, yameniumiza kama mshabiki na kama Mtanzania. Ya, sikutegemea.
Tumeweza kumiliki mpira, tumestahimili muda mrefu, lakini dakika za jioni kabisa mambo yanaharibika.
Ndo mpira, ndo football. Ndo football ilivyo na mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo huwezi ukawalaumu sana timu. Ya, ni sehemu ya mchezo. Ndio.
Kitu gani hasa pengine umeona cha tofauti kwenye timu yetu siku ya leo? Tulipata matokeo Uganda na Misri, lakini leo hapa nyumbani tumepoteza.
Nahisi ni choice za kocha kwanza. Substitution zake kidogo zilikuwa za wasiwasi. Ya, alifanya substitution nahisi bado hajaweza kuwatumia wachezaji wake vyema na vizuri. Ya, lakini naamini atakapokaa zaidi na timu, timu itakuwa vizuri na itaperform vyema. Ya.
Baadhi ya mashabiki ni kama wanakata tamaa, wanasema kwamba tunahamasishwa sana, lakini tunakuja mbonyana na kuwa hawa haya. Vipi kwa upande wako?
Bado muda tunao. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tuje next time tukipata nafasi kama hii tuje tuishabikie timu. Yeah, na hisi Stars inakosa muunganiko, timu inakaa sana tofauti Simba, Yanga na vilabu vingine muda mwingi vinakuwa pamoja, lakini Taifa Stars wanaungana wiki moja wiki moja wanamwagana. Kwa hiyo ndo chachu kubwa sana.
Tuliwafunga Misri, wametufunga nyumbani kwetu. Wataendelea kusema kwamba bado Watanzania tunawaweza uwanjani kwao?
Ya, hilo swala lipo wazi kabisa.
Uganda bado wataendelea kutapa.
Watatapa hivyo kwamba wale tunawaweza. Kwa hiyo akija kwa Mkapa hapa watu kuja na wasiwasi. Ya, kabisa.
Namna matokeo hayo umeyapokea tofauti.
Ya, mimi kama Mtanzania lazima niumie. Sikutarajia kuyapokea. Nishazoea game za kimataifa labda katika klabu yangu. Nikija kwa Mkapa Young African.
Klabu gani hiyo?
Ya. Tunakuja tunapiga mtu tunaondoka. Hivyo. Ya, sikutarajia haya matokeo. Yameniumiza kabisa.
Mlitegemea hata suluhu pengine ingetupooza.
Yaani sikutarajia. Nilitegemea kwa hili shazi la leo Mganda lazima afe. Ya, nilitarajia hivyo.
Micho aliahidi kwamba ikatokea amefungwa hapa basi ataagiza mabegi yake aondoke zake achane na timu ya Uganda. Amedhihirisha kwamba anaweza kufanya chochote hapa.
Ya, hongera kwa kocha wa Uganda. Amefanya performance nzuri na hata yule aliyefunga goli nahisi aliingia sub. Kwa hiyo akajitahidi kusoma mchezo hivyo akapata matokeo. Hongera kwao. Yeah.
Nani pengine amecheza vizuri siku ya leo na wewe unaweza kusema kwangu ni man of the match kwa Tanzania japo tumepoteza?
Mchezaji aliye surprise sana ni Dismas. Kwa namba aliyocheza Novatus Dismas, yeah.
Novatus.
Kwa namba aliyocheza amecheza vizuri, ameperform. Ameonyesha yeye kweli ni top quality player. Yeah, ni msifu kwa hilo na ndo man of the match kwa leo.
Kuna kitu kama timu ya taifa tunakosa pengine kwa mchezo huu wa leo, namna ambavyo uliutazama?
Timu ya taifa tunakosa muunganiko. Hilo mimi ndo swala ambalo nalililia. Hatuna muunganiko. Timu inaungana wiki moja, wachezaji hawafahamiani, wanakutana. Ni tofauti na vilabu, timu inakaa kwa muda mrefu. Kila msimu wanaitwa wachezaji wengine tofauti wanaingia. Kwa hiyo ni muunganiko na ndio unaotuumiza sana. Yeah, hamna sababu nyingine.
Hamna sababu nyingine.
Hamna sababu nyingine.
Uganda ana alama 4, Tanzania tuna alama 4 pia. Nafasi tunayo ya kushiriki AFCON mwakani.
Yeah, nafasi bado ipo, nafasi bado iko wazi kabisa. Kwa sababu Mnaija akija hapa hawezi akatoka. Akipungua sana atakula mbili. Yeah, Mnaija hawezi akatoka hapa. Zikipungua sana anakula mbili.
Watanzania bado matumaini mnayo.
Matumaini tunayo, nafasi ipo bado.
Shukrani sana.
Asante sana.